Mtenje, pole kwa kupoteza mchezo.
Asante.
Kwa mnyonge sana, magoli matatu ni mengi.
Ni mengi lakini all in all tumemaliza mchezo salama. Unajua mafahali wawili wanapokutana kuna kuaga hakuna shughuli ndogo. Shughuli ni kubwa. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba tupoteza mchezo lakini imeniuma.
Nini kufanya na kuuma sana? Inaonekana kuna muda ulikuwa unakwenda kuzungumza na wachezaji wenzako ukiwa kama vile unatuza. Kikubwa ulichokuwa unaambia ni kitu gani pale?
Nilikuwa naambia maneno yangu yale yale kwamba hakuna mechi ambazo tunacheza ni rahisi kama Simba, Yanga na Azam, sio? Mechi ya leo mwenyewe umeona.
Yaani ulikuwa unaambia kwamba hii ni mchezo mwepesi.
Kabisa, yani mchezo ambao ni unaona mwenyewe unaona. Tunafika juu, wao wanafika kwetu, au sio bwana? Kwa hiyo tungekuwa wabovu tungekuwa hatufiki golini tutengeneze nafasi. Nafasi tunapata, tunatengeneza, lakini nafikiri umakini ndio ambao umetukosti leo. Wenzetu wale walikuwa makini kidogo, wameweza kutumia nafasi ambazo wamezipata. Mimi naweza nikasema tumepoteza mchezo, lakini sio kwa urahisi. Tumepoteza mchezo kwa ugumu. Nafikiri wewe mwenyewe umeona na wenyewe wanajua kwamba wamepata pointi 3, lakini sio wenyewe kwanza hatujakubali. Yaani hata kesho irudiwe, yani baridi.
Ulisema umetamani tena irudiwe.
Fresh yani.
Ulisema kwa Mkapa afe kipa afe beki, alama tatu muhimu.
Always unapoenda vitani uweze kusema mimi naenda kupigwa. Lazima kwanza usacrifice useme mimi naenda kushinda vita hii. So sisi tumekuja kwamba sisi mechi ya leo tunashinda, au sio bana?
Mtenje, wapo ambao walikuwa wanafuatilia mahojiano ambao nilifanya na wewe kabla ya mchezo huu, na wengi wakasema kwamba Coastal Union wanapokutana na Yanga huwa wanakamia, lakini mwisho wa siku wanakuja kuachia mwishoni kabisa. Wewe unapoona kauli hii ama comment za namna hii, unazungumziaje comment hizo?
Mimi naweza nikasema Watanzania wasio na fikra hizo. Tubadilike. Kwamba unapoenda kucheza na Yanga tunakamia, ukamii. Yanga, Simba, Azam, Coast ndo timu ambazo unajua kabisa kwamba ukienda ukicheza nazo una enjoy mpira, wanalipa vizuri fresh, Coast wanalipa. Au sio? Mashallah, kama unavyotuona. Yanga wanalipa, Simba wanalipa, Azam wanalipa, au sio bwana? Timu zote sasa hivi zinaweza kulipa. Kwa hiyo ni kwamba unapoenda kucheza na Yanga, mimi nilikwambia mimi kwamba tunaenda kucheza mechi ni rahisi. Na wewe mwenyewe umeona kama ingekuwa mechi ngumu tungekuwa,
Kwa Mtenje, bado unasema kwamba mechi ilikuwa ni rahisi kabisa.
mimi naweza nikasema mechi ilikuwa ni rahisi kwa sababu kama mechi ni ngumu, sisi tusingefika kwenye eneo lao, tungekuwa tumebaki kwenye nusu yetu, lakini tumetoka kwenye nusu yetu, tumetoka kwenye afu yetu, si ndio nusu au robo? Nusu. Tukaja tukafika kwao, tumekosa magoli. Wao wametoka kwao, wamekuja katikati, wamefika mpaka kwetu. Au sio bwana? Kuna muda nao wamekosa magoli. Lakini sio kwamba eti tunakamia, tunakuja tunapoteza mwisho, hapana. Wamepata mbona goli la mapema? Hatujakamia. Sisi hatukamii, tunakuja kucheza mpira kwamba mafahali wawili wanapokutana unapigwa mpira. Tunasoka kwamba unapigwa mpira eti sijui nini na nini kwamba anakuja tu anachukua pointi 3, hapana. Unaenda sehemu unaoa, unatoa mahari. Ni kubwa. Lakini sio kwamba unafika tu sehemu sijui na hapana. Unaenda unachukua kitu unatoa, yani sijui unanielewa kwamba
Yanga wamewaweza leo, wamewazidi ubora au
hawajatuzidi. Hapana, mimi nakataa.
hawajawazidi Yanga?
Hawajatuzidi.
Mayele katupia mawili, Feisal moja.
Mimi naweza nikakwambia mpira, yani unaelewa maana mpira? Yani mpira ni kuna ina matokeo tu, hata mimi mwenyewe naweza nikafunga hata 3. Lakini kama ulivyokuwa unaona nilikuwa na kazi nyingi sana. Unapata mpira chini, una push juu, au sio bwana? Tunafika juu, lakini tukifika juu maliziaji kidogo unakuwa ni umakini, au sio bwana? Kwa zile timu tumepoteza, tunajipanga kwa mchezo unaokuja. Lakini mimi narudia tena kauli yangu kwamba tumepoteza mchezo wa leo, imeniuma kwa sababu mchezo ulikuwa ni mrahisi sana.
Mchezo wa leo umefanya Mayele kutimiza idadi ya magoli 13 na kuendelea kuwa top scorer mpaka sasa wa ligi kuu ya NBC.
Huu ni mpira, lazima mtu ukipata nafasi kufunga unafunga, na yeye kama anapata nafasi kufunga anafunga. Au sio bwana? Ligi yetu ya Bongo unajua unaweza ukashangaa anatokea tu mtu mwingine huko anafunga, anampita Mayele. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie aendelee, aendelee. Unajua sisi wa Tanzania au wachezaji mpira sisi tunahitaji, au mashabiki wanahitaji mwendelezo. Mimi ninapofanya vizuri nyie mnanipenda au watu wananipenda, sio? Na wao wanapofanya vizuri wanapenda. Kwa hiyo cha msingi kwamba ana dua afanye vizuri na sisi tufanye vizuri. Lakini ni lazima mjitahidi kote kote, huku na kule, sio upande mmoja tu, huku na kule kote. Hivyo.
Sawa, lakini kuna mchezaji wa Yanga ambaye umeona leo kaupiga mwingi. Cheza vizuri mpaka mwenyewe ukasema yes, mimi nahodha Coastal Union.
Mimi mwenyewe.
Wewe ndio nyota wa mchezo wa leo.
Mimi naweza nikasema ndo nyota mchezo.
Kwa nini?
Si nimejiona?
Yaani umeupiga mwingi.
Yes, mimi mwenyewe nimejiona. Nani nikwambia umeupiga mwingi? Hapana.
Hata wale walotupia mawili pia wala
Mimi sikiza nikwambie kitu. Always mpira unakuwa ni mpira. Kwamba unapofanya kitu, au sio bana? Kwamba tunaenda kupambana, siwezi kusema kwamba wewe unapambana vizuri.
Alafu na mimi mwenyewe napambana. Mimi nimecheza vizuri. Wewe hutaki?
Sawa.
Au kuna mwingine umemwona kacheza vizuri?
Sijui, mimi nimeuliza tu.
Upande wa pili au kwetu?
Wote mlikuwa mnacheza, kila mmoja akacheza kwa uwezo wake.
Yeah, mimi nimecheza vizuri mashallah, alhamdulillah.
Sawa, unawaambiaje wagosi wa kaya, mashabiki hao?
Wagosi wa Kaya wenyewe wana kauli yao moja, sina nyingine, yangu ni cost tu. Mimi nachoomba kwamba waendelee kutusapoti, kuteleza sio kuanguka. Tunapoteza mechi mfululizo, lakini sisi wachezaji kisaikolojia tuko fresh. Sio kama inatuchukua sijui tuna nani, hapana. Sisi tuko fresh as a captain, tunakaa chini, tuna discuss, tunakosea wapi, tunafanyaje na umakini. Kama umeona tunafika juu na wao wanafika kwetu, ni umakini tu. Inshallah tunakufanya kazi.
Nahodha, msishushe Coastal Union.
We, timu haishuki wewe. Naongea tena, timu haishuki.
Coastal Union haishuki.
As a captain hawezi kushuka timu.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.